Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, kanisa la Mungu, kanisa takatifu, madhabahu iliyo sahihi. Mimi kwa majina naitwa Flora Emmanuel, ninaishi Denmark, lakini mimi natoka Kigoma. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Napenda kumwaibisha shetani na kumwonyesha ya kwamba yeye Mungu wetu, Yesu wetu anaweza. Hakuna linalomshinda yeye. Kwa yeyote yule anayeamini kwamba Yesu ni Bwana. Kwa kweli ushuhuda wangu ni mrefu sana, nikianza nadhani nitamaliza muda mrefu au nitachukua masaa mengi, lakini Mungu wangu ni mwema. Ameweza kunikumbusha ya kwamba niweze kumwaibisha shetani kwa matendo makuu anayoyatenda ambayo aliyejiinua kwangu. Mungu wetu anaweza, Yesu wetu anaweza. Lakini leo hii napenda nimwaibishe shetani ajue ya kwamba hana mamlaka yoyote yale ya kuweza kuchezea maisha ya mwanadamu. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa kule pale aliponitoa na mahali nilipo sasa hivi kupitia madhabahu hiyo ya Vuka Yordani. Mimi ni mwanamke ambaye nimeolewa na nina watoto wanne. Nimeishi Denmark miaka 20 sasa. Mimi nilipatwa na tatizo la ugonjwa wa kichwa. Kichwa kiliniuma sana, kimeniuma sana muda wa miaka mingi, na nilikuwa nikienda hospitali hawaoni ni nini ninachoumwa, wananipima lakini hawaoni kitu chochote. Kama mnavyojua Europe wanasema kwamba ni mabingwa kwa kutibu, lakini kwangu ilishindikana. Baadaye ndo walikuja kugundua ya kwamba nina matatizo kwenye ubongo, na tatizo hilo lilikuwa ni uvimbe ambalo lilikuwa kwenye ubongo. Mishipa ilishindwa kufanya kazi vizuri, mishipa ilishindwa kuzungusha damu kama vile inavyotakiwa. Kwa kweli waliona tatizo hilo ni danger kwangu, ilikuwa ni hatari kwangu, yaani wakati wowote uvimbe huo ungeweza kupasuka na mimi kupoteza maisha moja kwa moja. Hatimaye niliambiwa ya kwamba natakiwa kwenda kufanyiwa operation. Mimi nilipatwa na hofu na uoga, pressure ikapanda juu. Ni ugonjwa pressure ambao nilikuwa sina, uoga ulinijaa. Nikasema sasa mtu anayefanyiwa operation kichwani sikufa tu jamani. Nilipatwa na uoga, pressure ilipanda mpaka 200. Nikamwambia Mungu sijui nifanye nini. Nikasahau hata kama Mungu yupo, ni uoga ukanijaa. Nikajua mimi ni wakufa tu. Nikaanza kupiga simu kwa ndugu na jamaa kuambia ya kwamba mimi sasa nimeandikiwa kwenda kufanyiwa operation kichwani kwenye ubongo, sijui itakuwaje. Nikasahau ya kwamba Mungu ni muweza wa kila kitu. Ndugu zangu, badala ya kusema kwamba utapona tu, Mungu yupo, wenyewe walizidi kuniambia jamani, ugonjwa huu utapona kweli? Na mimi nikasahau kabisa ya kwamba Mungu wangu anaweza. Na baada ya hapo nikaenda kufanyiwa operation kwa mabingwa madokta ambao ni mabingwa wa kufanya operation ya kichwa. Nikafunga na kuomba siku hiyo, nikawaambia ndugu zangu wote, jamani, naombeni tufunge na kuomba kwa sababu ya operation inayokwenda. Nikakumbuka Mungu sasa ya kwamba Mungu wangu anaweza, acha nimwachie Mungu, yeye ndo muweza wa kila kitu. Siku hiyo nimeenda kufanyiwa operation, pressure ilipanda ikawa karibuni 230. Madokta wakashindwa kunifanyia mimi operation hiyo ya kichwa. Wakasema pressure yangu iko juu sana, hatuwezi kufanya operation mpaka itakaposhuka iwe normal. Kamwambia Mungu, Baba wewe ndo utakayeshusha operation hiyo. Wamenipa vidonge vya kuweza kushusha operation ile, lakini nilishindikana, haikuweza dawa ile. Naomba ushushe pressure hii Baba, ijapokuwa dawa zinashusha pole pole, basi naomba Baba wewe ushushe kama irudi sehemu yake inapotakiwa. Nimwambie Baba nisaidie. Hapo nina Bible yangu, Biblia yangu nilikuwa nayo pembeni ya kitanda ambacho wanasubiri wanitoe kwenye sehemu ya mapumziko niende kwenye chumba cha operation. Wakati huo wamenizunguka wanasubiri pressure ishuke. Kila wakati wanaangalia kama inashuka, lakini ilikuwa inaenda slow sana, ilikuwa inaenda pole pole, taratibu taratibu taratibu. Ilichukua masaa karibuni 5 mpaka kushuka pressure, na wakati wananipa vidonge wananiongezea vidonge, lakini haikuweza kushuka. Imekuja kushuka baada ya masaa 5. Namshukuru Mungu. Baada ya hapo nikaingia kwenye chumba cha operation. Watoto wangu, mume wangu, ndugu zangu kule wako kwenye maombi. Watoto wangu wanasema mama, hatujui kama narudi. Nikamwambia wanangu, mimi naenda kufanya operation. Naenda kufanyia operation, msiwe na uoga wa aina yote, mimi nitarudi salama. Mungu wangu yuko pamoja na mimi. Naomba tu mbaki mnaniombea huko mlikobaki.
Na ikiwa napo kama ni mapenzi ya Mungu, basi Mungu mwenyewe atakuwa ameamua iwe hivyo, kwa sababu yeye ndiye muweza wa yote. Yeye ndiye anayetoa na anayefanya analolitaka yeye. Mungu wetu ni mwema tu siku zote. Nikawaambia wanangu na mume wangu wakabaki mahali hapo wamesubiri mimi mpaka atakapotoka kwenye operation hiyo. Operation ilianza saa 5 asubuhi. Nilitoka kwenye operation saa 11 jioni. Baada ya hapo operation ilienda vizuri. Nimetoka pale, nimekaa, damu zilikuwa zinatoka nyingi. Wakaniambia kwamba nipumzike. Nikapumzika masaa kama 5, nikawa nimeamka. Nilivyoamka kutoka kwenye ganzi ile, mimi najikuta nimeisha rudi sehemu ya mapumziko tena. Usiku wake wakaniambia naweza nikaenda nyumbani, alafu watanifuatilia nikiwa nyumbani. Mume wangu akandrive, tukarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani, nimekaa nyumbani siku 3, kichwa kiliniuma sana zaidi ya jinsi kilivyo kinaniuma mara ya kwanza. Kichwa kiliuma, kiliuma sana, kiliuma sana, kiliuma sana, kiliuma sana mpaka nakata tamaa, namwambia Mungu, fanya mapenzi yako. Yale uliyoyaamua wewe Baba yafanye tu, yafanye Mungu wangu. Nimechoka, nimechoka. Kichwa kinaniuma kama kinataka kupasuka. Sio kichwa ambacho mnachojua wanadamu, ni kichwa ambacho sijawahi kusikia. Hata kama ni uchungu wa mtoto unavyouma, ni zaidi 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 zaidi. Lakini nilimshukuru Mungu, nikamwambia Baba, unayoyataka naomba ufanye. Fanya unayoyataka babangu, fanya unayoyataka wewe, yale uliyoyataka yafanye tu Baba. Nimechoka, kichwa kinaniuma sana. Nikiangalia nyumba inazunguka, nikiangalia kuta kama ni nyeupe, naona siwezi kutazama. Nataka nikae tu sehemu ya giza ambako hakuna nuru, hakuna taa, hakuna nini, nikae tu gizani, ndo najisikia nafuu. Lakini Mungu wangu alinitetea. Baada ya hapo nikamwambia Mr. mme wangu, nikamwambia naomba tupige simu kwa mganga tuwaambie tena kwamba kichwa kinaniuma zaidi zaidi zaidi. Tukapiga simu huko tulikofanyiwa operation hospitali kuu. Alivyopiga simu kawaambia naomba umpeleke haraka sana, piga ambulance waje kumchukua. Wakaja na gari ikaja haraka sana, dakika 2 tu ilikuwa ilishaingia hapa. Walinipeleka haraka sana moja kwa moja hospitali kwenda kuangalia, moja kwa moja hospitali kuu tunapoishi na ambapo nilipofanyiwa operation ni karibia masaa 2 kuendesha. Ilikimbia, iliendesha ni nusu saa ikawa imeishafika. Hakuna gari ambayo ilikuwa njiani, ilikimbia zaidi kwa sababu waliona maisha yangu yako hatarini. Pressure ilizidi zaidi ya ile ilivyokuwa mara ya kwanza. Nikamwambia Mungu, wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema. Najua wewe uko pamoja na mimi, na kama unaona ya kwamba yale unayoyahitaji wewe yafanyike, basi na yafanyike Baba. Na kama unaona unapenda niendelee kuishi, basi niondolee kikombe hiki Jehova. Walinipeleka hospitali, hospitali walivyonirudisha, wakanirudisha tena kwenye operation, kwenye checking kubwa, na hiyo checking ni kama vile wanafanya operation tena. Waliniambia kwamba hakuna kitu chochote, operation yako iko vizuri. Tunashangaa kwa nini kichwa kinamuuma zaidi na pressure inapanda zaidi. Hatuelewi, lakini najua zilikuwa ni nguvu za mwovu shetani. Lakini shetani najua kwamba yeye hawezi lolote mbele ya Mungu wetu, mbele ya Yesu wetu. Baba yangu anaweza, Baba anaweza. Kichwa kiliniuma, siwezi kuwaelezea ni jinsi gani kichwa kiliniuma mimi. Nilikata tamaa, lakini baada ya hapo Mungu wangu nikamwomba msamaha, nikamwambia Baba nisamee, kwa sababu mimi nakata tamaa na wakati najua we unayaweza yote hapa chini ya jua. Nilivyoomba hivyo basi nikarudishwa, nikalala siku 2, kichwa kikatulia. Wakanipa tu madawa ya maumivu makali sana, vidonge vikali sana, kidonge ambacho kile kinapewa watu wanaoumwa kansa ile wanakaribia kufa, ndicho nilichokuwa na meza mimi, ndo maumivu yanapungua, najiona nomo. Kidonge kikishaisha nguvu, basi mimi narudia tena kuumwa zaidi. Namshukuru Mungu wangu ni mwema sana. Operation ile nilifanywa mwaka 2016.
Mpaka leo hii kichwa mimi kilikuwa kinaniuma sana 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 sana. Yaani nilikuwa siwezi kutana nywele, nilikuwa siwezi kuongea kwa sauti, naumia, siwezi kuimba, siwezi kwenda kanisani, nikisikia ngoma nasikia kama mimi napasuka kichwa. Natoka nje ndani ya kanisa, shetani ananiambia toka, utaumia. Mungu wangu, niliumia na niliteseka. Nikamwambia Baba, mimi niko ndani ya kanisa lako, kwa nini nisikusikilize kwa ajili ya hiki kichwa? Shetani anazidi kuniumiza, kwa nini Baba? Naomba Baba uniponye, nilisikie neno lako. Nimekaa na maumivu makali makali sana, nikiongea sana naumia sana, nikisikia sauti naumia sana, nikisikia worship watu wa kama wanaimba, nikiweka nyimbo kichwa kinaniuma sana, na sitaki watu wanisogelee wengi, sitaki mchanganyiko wa watu wengi, na napenda niwe alone, niwe peke yangu tu kila wakati. Baba ni mwema, Baba ni mwema, Baba anaweza. Mungu wangu ni mwema, sintaacha kumsifu na kumtukuza siku zote za maisha yangu. Nitamsifu, nitamsifu mpaka atakaponichukua yeye Baba. Baba, nakushukuru kwa matendo makuu unayoyatenda. Baada ya hapo nilianza kuangalia kwenye YouTube. Siaminiagi sana vitu vya mitandao kusikiliza mahubiri, kwa sababu naona ni watu wengi wanafanya mambo ya ajabu ambayo hayaeleweki, ambayo yanaonekana kwamba hii kitu ni feki, sio kweli, sio mipango ya Mungu hii. Lakini baada ya kumsikia mtumishi wa Mungu Elibariki Sumbe, baada ya kuingia Vuka Yordani kuiona ndani ya mtandao, nikasema hebu niangalie hii kitu, mbona nasikia kama moyo wangu unaniambia niangalie. Hebu nimwangalie huyu mtumishi, ni mtumishi gani? Huyu mtumishi ni nani? Huyu mtumishi ni wa kweli? Huyu mtumishi ametumwa na Mungu au ni wale tu ambao wanatafuta pesa? Mungu, naomba unisamehe kama ninasema watumishi wako vibaya, sijui, lakini naona yanayotendeka duniani sasa hivi ni mengi ambayo yanavuruga watoto, yanavuruga watu wazima. Baba, tufunulie watumishi wa kweli Baba, tuweze kuwajua na kuwatambua. Mungu we. Basi nikamuona mtumishi wa Mungu Elibariki Sumbe, nikamfuatilia sana, nikamwambia mume wangu, angalia huyu mzee, huyu baba huyu ni mtumishi wa Mungu anaonekana. Sikiliza, hebu tumfuatilie, tumsikie. Mimi ni mtumishi wa Mungu kabisa, sio wale tunaowaona kila wakati. Naomba tumsikilize, tumsikilize. Sana sana nilikuwa napenda sana kumsikiliza mtumishi wa Mungu Mwakasege, napendaga kumsikiliza sana. Ndiye tulikuwa tunaona kwamba huyu mtumishi ni baba, huyu ni baba, ni mtumishi wa Mungu kabisa jamani. Na yeye baada ya kukusikia tukaanza kukufuatilia na kusikiliza maneno yako vile unavyohubiri na kuanza kuwa, nilisikiliza maneno mazuri ya kunifanya mimi nivutiwe na kanisa hilo, na nivutiwe Mungu wangu, nivutiwe, nivutiwe na kanisa hilo. Mungu, Vuka Yordani nifanya mimi nifunguke, niwe na amani, niwe na furaha, niwe na kicheko, niwe na kutabasamu. Nilimsikiliza sana sana na nikaendelea kumsikiliza, na mume wangu akaendelea kumsikiliza. Mume wangu ni mbishi sana wa kufuatilia mambo ya mitandao, akasema mimi sisikilizaji mitandaoni, hao wote wanasema, anapenda kusema ni mabisho tu, wanatafuta makiki, wanatafuta pesa, wanataka tu kuvuta watu, ni njia tu za mapepo hizo, sitaki kuwasikia. Nikamwambia naomba tuwasamee watumishi wa Mungu, hatujui ni nini, hatuwajui, hatuelewi. Mungu mwenyewe ndiye atakayeamua, lakini tunajua ya kwamba watakuja watu ambao watasema mambo ambayo hayaeleweki, yatavuruga wanadamu, yatavuruga watoto. Baba, tunaomba tumsikie huyu. Naona moyo wangu nasikia kwamba uwepo upo ndani ya kanisa la Vuka Yordani, madhabahu ile imetakaswa, naiona mimi. Nitamsikiliza na nitamfuatilia. Nimefuatilia madhabahu hiyo, nikasikiliza hiyo siku moja ya ilikuwa ni siku tatu za kufunguliwa na laana za maneno.
Siku tatu nikazifuatilia zile siku tatu nikafuatilia, nikawa nafuatilia, nikasikia yote ambayo yanaongelewa mule kama vile yananisema mimi. Mimi nimekaa nasikiliza, nikawa wanasema kwamba yeyote anayeona mahali anapoumwa ashike, anapoumwa mimi nashika kichwa, nashika moyo wangu, nashika kila kitu, naomba na mtumishi wa Mungu. Naona watu wanavyofunguliwa, naona watu wanavyotoa ushuhuda. Nasema Baba, uliyeponya wale watu, uliyewafungua wale watu, nadhani kwangu hutashindwa kunifungua. Naomba Baba unisaidie. Nilifuatilia siku tatu zile za laana, kufunguliwa kwa laana za maneno. Nilifuatilia mpaka nikasikia kwamba kweli uwepo wa Mungu ndani ya kanisa hilo upo. Nilimwambia Mungu, Baba, naomba uniguse kupitia ndani ya madhabahu hiyo. Naomba uniguse babangu. Baba, naomba uniguse kupitia ndani ya madhabahu hiyo. Wewe unayepitia, unayemtumia mtumishi wako Elibariki Sumbe, Baba, ulimchagua, unajua ya kwamba anaweza. Ni mtoto ambaye uliyemchagua, mwanao uliyemtakasa, uliyemgusa. Baba, naomba umguse, atakaponena anene nami juu yangu, na uwepo wako uwe juu yangu mimi. Baba, naomba uniguse, niguse Jehova, niguse Bwana wa majeshi. Niliomba nikimlilia Mungu wangu na nikawa na imani ya kwamba anaweza. Shukuru Mungu sana. Na baada ya hapo kufuatilia zile laana, nilienda kidogo kidogo, nafunguka polepole, nafunguka polepole, nafunguka polepole, nafunguka polepole, mpaka leo hii mimi namshukuru Mungu wa mbinguni. Kichwa changu nalala bila kusikia kichwa kinaniuma. Naweza nikasikia nyimbo, naweza nikaweka nyimbo zangu za Mungu, nasikiliza mahubiri na kwenda kanisani na bila kusikia kichwa kinaniuma. Baba, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu wangu, namshukuru Mungu aliyepitia, aliyeibariki madhabahu hiyo. Mungu wewe ni mwema, Mungu ni mwema sana. Jamani, tumshangilie Mungu, Mungu wetu anaweza. Nampenda Mungu wangu, nampenda Yesu wangu, sintachoka kumuomba. Na Mungu azidi kubariki madhabahu ya Vuka Yordani. Vuka Yordani, mimi mpaka niingie Arusha kuja kuona niingie ndani ya kanisa hilo, nije kutoa ushuhuda live mpaka nikanyage ndani hapo. Naomba Mungu aniwezeshe. Laana za maneno zilikuwa nyingi kwetu sisi, tulikuwa ni watu familia. Hapa kwangu mimi nimefungwa na mwovu shetani alikuwa amenifunga na magonjwa, nikaacha kazi, nikapewa pension, na nikingali nilikuwa bado mdogo. Sasa hivi nina miaka 54 na kwenda 54. Pension nimeipata ta bado mimi singeweza kupata, ni muda mrefu sasa, na kwenda miaka 10 sifanyi kitu chochote. Na tangu nije mimi ni mtu tu wa unafanya kazi, lakini sioni kitu chochote kile, siwezi kusaidia ndugu yangu, siwezi kufanya kitu chochote kile, lakini Mungu ananifungua sasa, na alifanya mambo ya ajabu. Ndugu zangu wote wanakuwa kama wamefungwa, wadogo zangu. Nina mdogo wangu ambaye ana miaka 11 yuko Europe, hajawahi kupata pepa ya aina yoyote, hawezi, amefungwa na laana za maneno. Lakini najua Mungu anaendelea kutenda. Anavyonifungua mimi ndivyo atakavyofunguliwa na yeye. Mdogo wangu wa mwisho alikataliwa kila anapoenda kazini, hawezi kukaa siku tatu siku nne, wanamfukuza. Lakini baada ya kufuatilia na kuomba na watumishi wa Mungu na kufunguliwa na laana za maneno, sasa hivi ameanza kazi, wamempatia kazi na sasa anakwenda mwezi wa pili anafanya kazi. Namrudishia Mungu sifa na shukurani, na yaona matendo yake makuu ya ajabu. Naona tunafunguliwa. Namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu wa mbinguni sana. Anaweza. Mungu, naomba uzidi kuipaka mafuta madhabahu yako hiyo, madhabahu ya Vuka Yordani. Zidi kumpaka mafuta mtumishi wako. Baba, wewe ni mwema, una nguvu na unaweza, unaweza babangu. Baada ya hapo nilishikwa na miguu, miguu inawaka moto, miguu inawaka moto, hatukujua ni nini. Nimepimwa mahospitali yote, Bingwa mahospitali hapa wameshindwa, wameangalia mishipa yangu yote iko vizuri, hakuna tatizo la aina yoyote, lakini miguu inawaka moto kupita kipimo, na nchi hii ni ya baridi sana, kama mnavyojua Europe ni nchi za baridi, lakini mimi kwangu nakuwa ni mtu wa moto, wa moto, kuwaka moto, lakini Mungu anazidi kuniwekea wepesi. Kila siku najisikia naendelea vizuri, miguu inaendelea vizuri, napata usingizi. Nilikuwa silali mimi, naweza nikakesha mpaka asubuhi, lakini mimi sasa hivi namuona Mungu, namuona Mungu, namuona Baba, namuona Yesu wangu akitenda kupitia madhabahu ya Yorodani, ya Vuka Yordani. Baba, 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 nakushukuru Yesu wangu, unayoyatenda ni ya ajabu kupitia mtumishi wako, kupitia madhabahu ile. Baba nakushukuru, utukuzwe Mungu na upewe sifa. Baba nashukuru sana na niko pamoja nanyi. Siwezi kuacha kuangalia ushuhuda, siwezi kuacha kuangalia neno la Mungu kupitia kanisa hilo hata siku moja. Na mpaka mume wangu naye sasa hivi anasema kweli hiyo ni kanisa, amekubali, amesalenda, anasema naamini, nimemwamini mtumishi wa Mungu, huyo ni mtumishi kweli. Ni mtumishi kweli, sio mtumishi wa mafuta, sio mtumishi wa sabuni, sio mtumishi wa mayai, sio mtumishi wa kupaka, wa chumvi, ni mtumishi aliyetumwa na Mungu. Mungu we Mungu, endelea kumpaka mafuta mtumishi wako, endelea kumpa kujishusha, asijipandishe, ajishushe, ajishushe, wewe ndo utakaye. Mungu ni mwema, ameniponya kichwa na mengine yote yanafuatilia. Nitatoa ushuhuda kwa kila ambacho atakachokitenda, na ninajua mdogo wangu Kaloli Emmanuel watafanikiwa na atapata pepa ndani ya Europe hii, na mdogo wangu aliyeanza kazi ile ataendelea na ataendelea zaidi, na Mungu amemfungua, ataendelea kumfungua baraka na baraka. Mungu tutamshuhudia, tutatoa ushuhuda, tutatoa ushuhuda mbele ya kanisa na tutamshukuru Mungu.